Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Ruqayya binti Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Ewe Ruqayya, ifikishe kwa mashahidi wangu, mahali penu ni nyumbani kwangu, kabla hamjaelekea Madina siku za usoni. Wakati wa machafuko makubwa, hakuna mahali salama isipokuwa Maka na Madina. Dajjali hatoingia katika maeneo yangu matakatifu. Nimekuonyesha jinsi mahali pa Ruqayya ni mahali pangu na mahali pa Muhammad kutoa ujumbe kwa Ruqayya na Isa ibn Maryam akiwa naye. Nimeonyesha ishara za ukuu wangu kwa Ruqayya, jina langu na jina la Muhammad mahali palipobarikiwa, na pale ndipo Kasim na Ruqayya watakapokutana. Na mahali hapo ni nyumbani kwa Ruqayya, na nuru yangu itajaza ulimwengu. Na ukuu wangu wote nimeonyesha kwa Ruqayya, na wale wanaodharau na kupinga maneno yangu nitawaweka motoni siku za usoni. Nimeonyesha kwa Ruqayya ukuu wangu na atakaa hapo. Nimemfanya Ruqayya kuwa msaidizi wa Muhammad bin Abdullah kwa ajili ya Kasim, na yeye ndiyo Bani Tamim. Watakusanyika hapo kumkabidhi Kasim siku za usoni. Waja wangu walioapa kwake, na hao wako chini ya amri yangu. Nimefanya mahali pa Ruqayya kuwa mahali pao kwa ajili ya baiati kwa Muhammad bin Abdullah, na wao ndiyo Bani Tamim. Siku za usoni nitawaondoa kama ninavyoziondoa roho kwa neno langu kun fayakun. Watakutana katika nyumba yangu takatifu Kaaba katika chaguo la 313 na kuwapa utii kwa Kasim. Na wako katika amri yangu, wanatii wito wangu na wanishirikishe mimi Allah na viumbe wachafu duniani. Nimeonyesha kwa Ruqayya watu wanaowapa utii katika ndoto zake. Ni watu walioko kwenye uwanja mkubwa wa Yaumul Masyar, na wanakutana na mimi katika ndoto ya Ruqayya. Siku za usoni wako katika neema yangu kuu, na manabii wanauliza wao ni nani ya Arabi? Si hapakuwa na nabii mwingine katika zama zao? Kwa nini wako mahali pa heshima? Ewe Ruqayya, fikisha kwao wote, wewe ni shahidi wangu, mjumbe wa habari zangu. Walikudharau na kukufitini na ukakuangusha kwa njia yoyote ile, na mimi nimekulinda ewe Ruqayya. Na waambie, Rabi wangu wa ulimwengu ataniinua kwa sababu ya dharau zenu katika amri ya Mola wangu. Hawaambie, nitaendelea kuwa na Rabbi wangu siku za usoni kama ilivyo katika ndoto yangu. Wao wanakutana na Rabbi wangu wa ulimwengu na Ruhul Qudus Isa ibn Maryam Rabbi wangu, na tutauona uso wa Rabbi wetu, na hakuna yoyote anaweza kukanusha ahadi yangu. Na ninataka kwa ninaye mtaka, na wale wanaokufuru nitawazamisha kama jeshi la Sufiani, na mtakuwa katika hasara hiyo. Fungua Suratul Hud aya ya 5, ewe Ruqayya. Suratul Hud aya ya 5 inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim. Angalia, hakika wanageuza vifua vyao ili kujificha na yeye Muhammad. Angalia, wanapojificha kwa mavazi yao, Allah anajua wanachoficha na wanachodhihirisha. Hakika Allah ni mwenye kujua yote yaliyomo ndani ya nyoyo. Ruqayya akasema, tusamehe ya Rabbi. Dua mwishoni mwa kila neno la Allah na hadithi za Mtume. Al-Baqara aya ya 5, soma ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Sema amin ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah wabillahi tawfiki. Subhanal Quddus subhanallahi alazim wastaghfirullahi alazim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.